Nini kesho?
Unajua uwanja umekuwa uwanja wa vita.
Lazima uangalie amani kidogo.
Washangaa wafanya interview unavamiwa. Ila furaha tunapata.
Yeah.
Yes, tumeenjoy, tumefurahi na tunaipongeza timu yetu. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia wachezaji wetu. Yeah.
Yeah, Simba ameshinda ushindi mkubwa sana goli 4 dhidi ya TRA United.
Ni kitu cha kawaida sana hicho kaka, wala sio issue. Ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Lakini mara ya mwisho TRA United tuliona alipokukazia kwenye mchezo wa NBC Premier League wakati wa sare.
Yes, nafikiri tumekuja kumdhihirishia kwamba namna ambavyo wanaume wa dawa wanakuwepo. Na yeye ndo alisema wanaume anakuja kuwafundisha wanaume wa dawa. Lakini amekuja kukutana na somo moja kubwa sana la wanaume wa dawa, namna ambavyo huwa wanakuwa.
Yaani kifupi Simba mmetuma salamu sasa kwa msemaji.
Yes, na target yetu tu ipo tu kwa mtu mmoja tu hapa tunamtarget. Akija kwenye mfumo wetu tutajua nini ambacho tutamfanya.
Kwa hiyo maombi yenu kwa sasa kwenye nusu fainali Yanga na Azam,
Tunamuombea sana kwa mara ya kwanza, na waombea nyuma mwiko amfunge Azam. Kwa mara ya kwanza na waombea nyuma mwiko amfunge Azam.
hiyo ni kutoka moyoni,
Kutoka kwenye moyo wangu, bottom from my heart. Yes.
ikiwa na maana ya kwamba mnamtaka fainali.
Mimi namuombea nyuma mwiko amfunge Azam. Alafu sisi tutajua namna ambavyo tutafanya na Coastal Union.
Lakini mara ya mwisho amekusumbua sana huyu unayemwombea aje,
Hakuna shida. Muda utazungumza. Ni swala la muda tu.
au ndo kwenda kulipa kabisa kile kisasi.
Ni swala la muda. Swala la muda tu. Wewe hata usiongee sana. Tusubiri. Yeah.
Bana, unatuma ujumbe gani kwenda kwa Coast sasa nusu fainali?
Coast tutawafunga tu, wala sio issue kubwa sana. Lakini ujumbe mkubwa ambao nautuma ni kwamba wanatakiwa kupambana sana Azam. Yaani na nyuma mwiko. Mjue nyuma mwiko wakijikaza vizuri wanamfunga Azam. Na si mimi nawaombea dua. Nyuma mwiko wamfunge Azam vizuri tu. Yes.
Nyuma mwiko mfunge.
Wamfunge Azam. Naongezeka. Mnatokeaga wapi wazee? Kwa hiyo hiyo ndio dua yangu kutoka kwa nyuma mwiko. Wamfunge Azam, yaani vizuri tu. Yeah.
Unamzungumziaje Clatous Chota Chama? Na
Huyo kaka tukianza kumzungumzia hapa hatuwezi kumaliza. Kwa sababu tunahitaji takriban karne 21 ili tukamilishe kumzungumzia mwamba wa Lusaka. Yes, kila ni kitabu ambacho kinatakiwa kufundishwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Yaani kwa mara ya kwanza Tanzania imekamata, imepokea mchezaji ambaye mwenye klasi ya kucheza Ulaya akaja kucheza Tanzania. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni fahari na ni bahati kwetu. Yeah.
viongozi walimpa mkataba wa miezi 6. Unawaambia nini viongozi kulingana na performance yake?
Sasa Chama si ana nanio? Ana staff Simba. Sasa ataenda kucheza hapa. Simba Sports ndio ambapo ana staff. Jezi namba 17 itataifishwa, mwisho wa siku basi tutampa heshima zake.
Kwa maana hiyo tutarajie Chama akiongezwa mkataba pia.
Chama ni roho ya Simba. Simba ni chama na chama na chama ni Simba ni chama na chama ni Simba. Kwa hiyo tukianza kumzungumzia mwamba wa Lusaka kaka hapa tutakesha. Yaani wewe utahitaji uchukue nguo zako nyumbani, maana tutakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio swala la kuzungumzia kwa dakika mbili, yaani ni swala ambalo linahitaji muda kumzungumzia mwamba wa Lusaka. Yes.
Mwalimu Steve Barker, maanake tangu alipoingia katika kikosi cha Simba tunaona maendeleo na mabadiliko ndani ya
Nafikiri Steven Barker kwa mujibu wake hii Simba ambayo mnaiona ni 5% katika zile Simba ambazo katika kile kiwango ambacho anataka Simba ifike. Kwa hiyo ni 5% tu. Kwa hiyo bado kuna vingi ambavyo tutaviona. Kikubwa wana Simba tutulie, timu imetulia, tuendelee kuenjoy burudani. Na ninawatiati safari hii kuna baadhi ya watu ambao afya zao ni hoi hai, watakufa kwa kali kupitia Simba Sports.
Yes, kidogo muda mrefu kama dakika 5 zilizopita hivi mpaka sasa.
Ile Simba biriani imerejea ndani ya Simba.
Simba ya asali na maziwa, malizia hapo.
Mlikuwa mnaiota.
Tunaiota tunaiandaa.
Kama bado haijakamilika.
Bado ina 5%. Msitupe pressure, tutaki umbea kutuchochea. Simba ina 5% tu ifike kwa ubora wake. Simba Sports. Waandishi mnaongezeka eh?
Nusu fainali hapo.
Mnilinde, kuna mtu ananiwinda anipige, mwambieni nitakuja kupiga mtu. Nipelekwe ndani, nifungwe miezi 6, familia yangu ipate tabu. Kwa hiyo akinivamia hapa, nitakachokifanya dunia nzima itaona rangi ya bluu na njano itawala.
Kuwa na amani, kuwa amani.
Kwa na amani, waandishi tuko bega kwa bega.
Hamna tatizo.
Amani ninayo kuhusu.
Hapo nayo kamili sasa.
Asinajiamini. Mtu namkanda kabisa Wabingwa wa Tanzania.
Shapigana sana.
Shapigana sana nyumbani kwetu wananijua, kwa hiyo wala sipati tabu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kitu kingine ambacho nataka tuzungumzie katika jambo ambalo mimi linanikera, linaniuma, ni swala la mashabiki wa nyuma mwiko kumwandama Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Unamwandama Bakari Nondo Mwamnyeto, unashindwa kumwandama Djigui Diarra ambaye maskini ya Mungu Bakari Nondo Mwamnyeto amemfunga Diarra goli kali kabisa, goli ambalo hata sisi wenyewe wana Simba tumesema goli la Chama lisubiri kwanza hiyo tuzo ya pusi. Pusi. Hiyo hiyo. Goli la Mwamnyeto ni goli ambalo linatakiwa, yani Djigui Diarra anatakiwa asinune, anatakiwa enjoy kwa sababu ndani ya wiki mbili yeye ndio kipa pekee ambaye amefunga magoli makali ambayo yanawania tuzo za pusi. Na Bakari Nondo Mwamnyeto anastahili hiyo tuzo. Haya, huyo Diarra ananuna kwa sababu gani? Yaani kwa nini anune? Yaani mashabiki wa nyuma mwiko wameshindwa kumsema Djigui Diarra, wanamwandama Bakari Nondo. Alafu tuwaambie yule ni kapteni wetu wa taifa. Tunapoelekea tutafungulia mashtaka. Yule ni kapteni wa timu ya taifa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukianza kumsakama sakama, haya baba wa watu sasa hivi hayupo kambini. Analia, yule ni mdiga mwenzangu.
Yuko wapi? Wewe umejuaje kama
Anatafutwa, hayupo. Mwamnyeto hayupo kambini. Watu wanamsujudia Djigui Diarra. Yule Djigui Diarra Yanga wamwangalie, nyuma mwiko wamwangalie. Kuna siku Djigui Diarra atakaa kwenye kichwa cha JSM, atakuwa anampiga makonzi. Mimi nakwambia mama yangu, nakwambiaje, Djigui Diarra atatoka kwenye mioyo ya yani anatoka kwenye mioyo sasa anaenda kupanda kwenye vichwa. Unamnuniaje Mwamnyeto? Yaani kwa nini umnunie Mwamnyeto ambaye maskini ya Mungu haja kufunga goli baya? Tuseme eti goli la kukudhalilisha. Mtoto wa watu maskini amefunga goli lake kali. Umenielewa? Linamzidi hata la Chama. Haya, unamnuniaje kapteni wetu? Unatudhalilisha sisi wa Tanzania. Unamfanya kapteni anaishi hana amani. Yule kapteni umemwona?
sasa si mpango tu wa mwalimu.
Mpango wapi? Mpango wapi? Mpango wa yule mwana matege baba nalo za Djigui Diarra, Djigui Diarra. Ndio mpango wake. Yeye ni nani? Who are you by the way, Djigui Diarra? Unamkosesha amani kapteni wetu wa taifa. Badala ya nyuma mwiko wapambane na kumsema Djigui Diarra na kumsimanga, eti wao wanaanza kumsimanga kapteni wetu. Sasa si wewe, kwa sababu Djigui sio kama kapteni kamfunga goli baya. Kapteni amemfunga goli la pusi, linaania tuzo ya pusi, kapteni kamfunga goli kali. Sasa una yes, of course.
Kwa hiyo mnasimama na Mwamnyeto.
Because me I stand by the captain to be the nini?
Yaani kizungu.
Tushiriki. Naumia.
Hapo uzalendo umekuja.
Kwa sababu ni kapteni wetu wa taifa. Alafu asilalamike, lile goli sio ni goli ambalo linatakiwa lichukue tuzo ya pusi. Goli la Mwamnyeto. Yes.
Malizia Puskas. Malizia Puskas.
Lakini si ndio hivyo hivyo au? Si ndio kifupi cha pusi nini?
Sasa malizia.
Hiyo pusi nini inaitwa? Msinichoshe, mimi sijasoma. Hey, waandishi wa habari kama mnaoji rais. Kumbe mimi ni maarufu. Haya, niulizeni. Hapa sijui najiona nani?
Itakuwa sio haki kama hatujazungumzia kitendo cha mtoto mdogo kufunga timu kubwa Bashir ameingia kambani kwenye mchezo wa muhimu sana.
Yule mfupi nyundu. Ndugu yangu yule. Sikima tunalizana mimi mwenyewe. Ikiwa kama mabibi na mabwana, yule ni ndugu yangu Bashiru. Na sisi tulitaka tu tuwadhihirishie kwamba TRA hawa wanatoza nini kodi. Sasa kodi sisi tumegoma kulipa na kipigo tumewashushia na tunatamba na hamna kitu watatufanya. Huruma sio malezi bablai. Kamjogote leo kajogolewa. Mdomo, mdomo. Pi, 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 hawana kitu ambacho hata kama kuna askari ananilinda. Unajua nilifanya balaa hapa, nilipiga mtu. Kwa hiyo ameenda sema
Tuliza baadaye.
hata sio mbaya. Mimi hata nimepiga sana. Eti waandishi nilimpiga sana. Si ni kidogo.
Tuanzie hapa, ubora wa Clatous Chota Chama.
Wewe nao usizungumzie huyo. Sasa hapa tutakaa mpaka kesho kutwa. Chama tutamzungumzia tuna nusu siku. Chama anazungumziwa kwenye karne. Chama anatakiwa aandaliwe kitabu maalum. Yes, unabisha ulikuwepo. Kwa nini ubishe? Unakatana, yani unakataa ubora wa Chama, unabisha nini? Hujakataa. Sasa usio unabunabuna utakula makofi hapa, alafu nionekane mimi ni mkorofi. Ubora wa Clatous Chota Chama Mzii kwa siku wazee, unahitaji muda. Na natoka jasho Chama anaona kama nampambania hivi.
Watu wanamfananisha na
Hey, baba. Una dhambi ngapi kwenye maisha yako? Hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa ambayo kwa Mungu ukifika utaulizwa. Yaani ilikuwaje mpaka ukapotea njia ukamfananisha mwamba wa Lusaka na watoto wadogo wadogo, ilikuwaje?
Kwa ni kosa wanalolifanya.
La jinai tena. Kama makosa mengine ya jinai, hilo nalo ni kosa. Yaani why to compare Chama between Lokole? Who is the confidence? Hiyo confidence imetoa wapi? Hilo ni kosa la jinai. Kaka, maliza interview, nimechoka. Unataka nije kupigwa hapa? Bibi Mary hayupo.